Mtoto huyu anayeaminika kuwa wa umri wa mwaka mmoja hivi amesalia mikononi mwa watu wasio wa jamii yake baada ya mwanamke anayeaminika kuwa mamake mzazi kumwacha na kutoweka.
Mimi nimewachiwa mtoto na mwenye mtoto amekuja kwa Sunday, akuja saa 8.
Kwa mujibu wa mwanamke mfanyabiashara aliyeachiwa mtoto huyo, mama ya mtoto alimkabidhi mtoto kuingia msalani na kisha kumwomba amsubiri anende kuchukua nguo za mtoto kwenye kanisa lililo hatua chache tu alikosema alikuwa anaabudu Jumapili.
Akanyambia wacha aende achukue mbagi akunje achenjie mtoto.
Baada ya hapo mwanamke huyo hakuonekana tena, alitoweka asijulikane aliko na iwapo atarejea. Sasa mfanyabiashara huyu anasema kwamba amelazimika kuacha kazi zake kumlea mtoto huyu na anawarai wahisani wema wamsaidie kumtafuta mama ya mtoto ili apate fursa ya kuendelea na shughuli zake za kibiashara.
Akienda kaenda kapotea, alafu nikashua mtoto na mimi nikakaa na yeye. Hiyo ni siku ya tatu. Anateseka na mtoto, nataka usaidizi wa mama atafutwe. Nimefunga kazi kwa sababu ya mtoto.
Mfanyabiashara huyo anasema mama mtoto alikuwa anazungumza lugha ya Kimbeere na kudai anatoka kijiji cha Kimida katika kaunti ndogo ya Mbeere Kusini.
Akirundi akanyambia kuna mama yake anagonjea kutoka Kiambere, akunja hapo kanisani. Alafu akunja, alafu maende kwao nyumbani, namuuliza kwao ni wapi, akaniambia anakomboa Ndarasi.
Tayari kisa hicho kimeripotiwa kwa maafisa wa polisi.